Kijitonyama kuleta changamoto ya upatikanaji wa baadhi ya huduma. Wakazi wa mtaa huo wamesema mradi huo utaleta tija pia katika kupunguza adha za ubovu wa barabara.
Gari haziingii mtaani, lakini itakapokamilika itawekwa lami, kwa hiyo barabara zitaingiwa bila matatizo yote. Ila kwa sasa kuna changamoto kwa sababu barabara imefungwa, magari hayafiki mtaani, yanaishia CCM, na sasa hivi maji yamekatwa, wananchi mtaani hatupati maji.
Unajua huwa magari barabara ikiwa rafu huwa magari yanaathirika sana yani. At least ikiwa barabara nzuri ukiweka lami unaingia kiurahisi. Pamoja pia hata usalama unakuwepo pia, kwa wataweka hata mataa pamoja pia na security itakuwepo yani. Kwa hiyo kutakuwa na amani yani. Kiujumla mradi ni mzuri yani.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma imeanza kampeni ya kuwasaka na kuwabaini baadhi ya wananchi wasio waaminifu wanaolichafua jina la taasisi hiyo kwa kujifanya maafisa wa taasisi hiyo kwa kutoa vitisho kwa nia ya kujipatia fedha isiyo ya halali.
Tumepokea taarifa hapa karibuni za watu ambao wanajifanya ni maafisa wa TAKUKURU. Wamekuwa na tabia ya kupigia watu simu au kuwasiliana nao kwa njia yoyote. Hawa watu, ndugu zangu, napenda kuhakikishia kwamba hao sio maafisa wa TAKUKURU. Hao ni matapeli. Usikubali kudanganyika. Unapofuatwa na watu hao, unapopigiwa simu, nipe taarifa au nenda katika ofisi zetu ukatoe taarifa hiyo. Usikubali kutuma hela kwa njia ya simu au kwa njia nyingine yoyote, sijui akaunti ya benki au wapi. Usikubali, unatapeliwa. Hao watu wanatuchafua na tayari tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunawapata.
Uongozi wa soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam umeipongeza kituo cha ITV kuweza kuripoti kero ya muda mrefu ya barabara ya kuingia sokoni hapo sasa imeanza kukarabatiwa.
Kwa kweli ITV tunatoa shukrani kubwa sana kwa sababu mara nyingi kwenye matukio hasa ya kijamii na matukio mbalimbali wao ni wepesi kufika, hususan kila tunapotoa kero zetu na wao wanazifikisha sehemu husika, kwa sababu hii ni super brand. Tunaamini ITV ni super brand. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutolea taarifa. Tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awazidi kuwabariki na awape mwongozo mwema ITV.
Tunashukuru sana kwa uongozi kutusimamia mpaka kuja kutuletea greda hili linatusafishia. Tunashukuru kwa sababu watu walikuwa wanapata shida sana parking, njia, mvua zikianza, kuna msikiti mkubwa kule watu wanaenda kuswali, kuna shule, yani huduma mbalimbali zilikuwa haziko vizuri, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana.
Kwa hiyo kwa hiki kinachofanyika hapa ni kitu kizuri sana, inahitaji pongezi kwa huyu anayesimamia masuala. Kama ni mwenyekiti wa soko, tunampongeza, endelee na moyo huu, kwa sababu hiki ni kitu kinachofanyika ni kitu kizuri sana kwa sasa hivi. Of course ukiangalia soko letu linarekebishwa katika mazingira mazuri, miundombinu inatakiwa iwe mizuri. Sasa kwa nini barabara iwe mbovu? Sasa kama kitu kama hiki kinafanyika ni kitu kizuri na tunapongeza kwa kweli.
Wadau wa soka nchini wamesema umefika wakati kwa taifa kutoa kipaumbele kwa makocha wazawa ikiwa pamoja na motisha ya malipo yenye maslahi mazuri kwa kuwa wao wanawajua zaidi wachezaji nchini.
Kwa hiyo umuhimu wa kocha wazawa upo, na kikubwa zaidi wazawa pia wapewe fungu nono kama wanavyopewa wageni, kwa sababu mtu unapompa mshahara mzuri pia unampa na motisha kufanya kazi. Lakini wakocha wazawa wanapopewa nafasi na wanapewa mshahara mzuri, maana yake kocha mzawa anapata motisha kubwa na anafanya vizuri, kwa sababu anapata mshahara mzuri na anakuwa anaishi bila wasiwasi na anafanya kazi vizuri.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha watoto wetu kinafuata.